Kwa kila ukijaga hapa ukiondoka dada anaanza kulia. Ondoka, mimi sikupendi. Nenda kwenu. Ondoka. Hii chuki huyu analia kwa watu. Nenda kwenu.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना छोड़ूं तेरा हाथ।
Ruta, naona umekaa unawaza, ila hizo shida unazitaka mwenyewe. Naona mafanikio mbele ya paji lako la uso. Kuna mafanikio makubwa sana yakuja mbele yako, ila ili uyapate, mtangaze Happy rasmi kuwa mkeo. Mimi nitakuwa nyuma yako, maana kiumbe kinachokuja kina mkono wako wa riziki na kuona mbali sana. Alafu hizo tabia unazozifanya kwa sasa sio salama kwa afya yako. Hebu acha hizo tabia zako za ajabu, jizatiti kwenye familia yako ili uweze kupata mafanikio yaliyo bora.
Salma mwanangu, una shida gani? Una ujauzito?
Hapana mama, kichwa.
Haya, sawa.
Yaani Salma bana, tangu uondoke moyo wangu ulikosa amani sana. Lakini ulivyorudi umekuwa kasofuti. Hivi Salma, hii toka umefika hapa kijijini ushakula ndizi?
Ah, nimekula. Ulitakaje?
Mimi nilidhani hujakula, maana kule nyumbani zipo nyingi sana. Kuna mamiogo, kuna ndizi, kuna karanga.
Niambie ulichoniitia, maana ndani nilikuwa na kazi.
Ruta, kwanza nikupongeze kwa kuwa mwanaume kamili, kwa sababu kile ndichokifanya kiukweli umenifurahisha. Kitendo cha kuwatangazia ndugu zako, marafiki zako kwamba kwa sasa ni baba mtarajiwa na uko tayari kuishi na yule mwanamke, mimi nimepata amani. Na nikwambie tu kwamba nitakuwa nawe bega kwa bega, nitasimama kila hatua mpaka ufikie mafanikio yako.
Kwanza acha nikuweke kwanza sawa. Kuniambia sijui nimekuwa mwanaume, hii umenikata vibe. Na ndugu mzimu, mimi nikuweke tu wazi kwamba nimefanya hii kwa sababu umenieleza kwamba mtoto anaweza kaja ka riski na ni staff kwa sababu huenda anapata mafao. Na naamini ya kwamba huenda huyo mtoto ndo analeta mafao yangu ya ustafu. Na kitu kingine mzimu, Siwezi kuacha ghafla man. Si unajua kama pombe, sigara, huwezi kuacha ghafla. Kwa hiyo nikiacha ghafla naweza nikaumwa kifua kikuu. Kwa hiyo kuna namna ndondo nitakuwa napiga kwa kugushi gushi man, ila sio kivile. Nikiacha ghafla naweza nikadondoka, nikapata stroke. Si unajua man, ukishazoea kitu kile vichako lazima uende nacho sawa. Na jambo la mwisho, ndugu mzimu, kama nisipopata njulunju, yani bugana, nimemoa afu hali yangu ikawa hivi hivi. Oya ndugu mzimu, tutakuja kuonana wabaya. Oya tutauana, nitakuua mara ya pili man. Na kama hujai kuona mtu anachinjwa na msumeno, na mimi nitakuchinja man, naanzia huko. Kwa hiyo ndo hayo ndugu mzima, mimi nakushukuru pia, umejaribu kunibadilisha badilisha namna fulani man, ila no sweat man, zingatia, tutauana man, nitakukiri mara ya pili.
Acha upumbavu. Toka umeanza kufanya ndondo zako, ushawahi kupewa tunzo? Au ushawahi kusikia wapi mtu kapewa tunzo ya ngono? Kwa sasa hivi focus kuangalia kiumbe chako, focus kuangalia mkeo, focus kuangalia maisha yako ya baadaye, kwamba utaishije baadaye na mwanao. Ila mambo ya ndondo achana nayo.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई।
Love, karibu. Ngoja nikakuchukulie kiti. Karibu sana Love.
Asante. Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri tu, Mungu anasaidia. Na nashukuru sana kwa sababu waliniambia wewe ndio ulinisaidia siku ile nimeanguka. Unajua binadamu wote hawana moyo kama wa kwako. Alafu umetoka mjini kote umekuja mpaka huku kwa ajili yangu.
Usijali kipenzi, nilifanya ambavyo binadamu yoyote anapaswa kufanya kwa mwanadamu mwenzie. Vipi mtoto anaendeleaje?
Mtoto anakuwa tu taratibu, Mungu anasaidia. Karibu sana, jisikie upo nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwetu, kwa jisikie huru kabisa.
Asante.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई।
Nimekuja hapa kwa lengo moja. Nimefikiria sana, nilivyoona kama familia nisiwe mbishi sana. Nimeona niishi na Happy, yani niwe baba wa mtoto aliyoko tumboni kwa Happy. Nilihitaji sana hela nilipwe, lakini kibinadamu nimeona hiyo sio fair. Na nimewaza kama binadamu wa kawaida mwenye moyo wa nyama. Nimefikiria sana. Nimeona hii dhambi sana, kwanza kuwatoza hela na watu hawajajipanga na kuwa sio vizuri na sio hekima, sio busara. Kwa hiyo lengo la kuja kuwajuza rasmi, mimi nimelizia kuishi na Happy na nitakuwa baba na nitaishi naye kwa gharama yoyote ile mimi mwenyewe.
Sawa sawa kabisa, ni jambo la heri. Hata mimi nimefurahi kusikia hivyo, kwa sababu ujana una mwisho, na sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kuwatakia heri na baraka, na baraka za Mungu zikae pamoja nani ili mkaishi vizuri, na Mungu atawabariki sana katika maisha yenu. Au unasemaje mke wangu?
Mimi nimefurahi sana sana, na niseme tu karibu sana kwenye familia yetu, tunakupenda. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
तू चली गई पर यादें रह गई। Umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी।
Pole sana mwanangu, yaani mpaka aibu naona mimi. Sema sawa, nitafanyaje, ndio ashanifika.
Usijali mama. Nadhani tu ni matatizo ya ujana. Ila ndio imeshatokea. Hakuna sehemu yoyote ambayo tuweze kuweka ilawama wala usisikie vibaya kwa sababu ndio hali halisi ya vijana wa sasa. Utusamehe sisi mama wangu.
Yaani saa nyingine natamani nije kuwaona huku, lakini najisikia vibaya tukio lililotokea. Hata sura yangu pa kuiweka sina mwanangu. Mimi nitafanyaje? Sijui hata la kufanya. Haya lakini.
Sawa mama. Basi Salma yupo?
Salma yupo, ameenda kisimani na mdogo wake huko.
Basi mama, mimi acha niende.
Haya babangu, karibu.
Asante sana mama. Asante.
Maurice, nimekusaka sana na lengo la kuzungumza na wewe kama kijana mwenzangu, nataka nikusihi jambo moja. Ujana huwa una mwisho, na kama ujana una mwisho, lengo na dhumuni la kukuambia hivyo, mimi sitaki uniambie tena habari za Priscilla. Mimi nahitaji kutulia na mke wangu, na najisikia vibaya sana kumuumiza mwanamke wangu. Hivyo naomba unisaidie kama nilivyokusaidia wewe ukapata hiyo hela. Umwambie kabisa, na mwanamke yoyote ambaye kama ni ndondo atakuhusisha masuala ya mimi, naomba sitaki.
Mke wako? Mke wako gani tena Luta?
Pale kazini kwangu yule mwanamke mjamzito anaitwa Epi, yule ndo mwanamke wangu, na ile mimba unayemwona nayo ile ni mimba yangu, na sioni sababu za kumtesa mwanamke ambaye amekubali kuwa mama kwa ajili yangu, kulinda heshima kwa ajili yangu na kuteseka kwa ajili yangu, kubeba mimba miezi 9, kumweka kiumbe changu pasipo kumlipa chochote. Nimewaza sana, kwa hiyo naomba umwambie Priscilla. Nakutegemea sana.
Kwa hiyo kumbe Luta, siku zote hizi rafiki yangu ulikuwa una mke, alafu bado unahangaika na hawa wanawake wengine. Okay, anyway, mimi nitakwenda nitaongea na Priscilla. Sijui nitaanzia wapi kumweleza mpaka nielewe, lakini nakuahidi kwamba nitakaa naye alafu nitamwelekeza kuhusu hili.
Anielewe asinielewe, ila napenda umwambie natulia na mke wangu.
Mama, naomba unisamehe sana. Ni kweli mimi ni mjamzito.
Huo ujauzito ni wa nani?
Shemeji Gumbo.
Kwa nini jamani nazalilika mimi kila kukicha? Nitakuwa mgeni wa nani kwenye dunia? Kila siku ni mimi tu. We mtoto, una huruma na mimi? Ujuti, unihurumie hata kidogo.
Lakini anataka kunioa.
तू चली गई पर यादें रह गई। Umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई। Kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए। Hata nikijaribu kucheka machozi hunitoka. तेरे
Mama, hivi unajua kwamba Belina na mtoto wetu?
Ana mtoto wetu? Kivipi? Wakati ile pale ulisema kwamba sio damu yako. Na yeye mwenyewe alithubutu kuchukua mkono wake akaandika kimaandishi na kunithibitishia kwamba hile sio damu yetu. Leo hii imekuwaje tena useme kwamba ni mtoto wetu?
Sio mtoto wangu mimi. Yule mtoto wa Belina ni mtoto wa mjomba.
Kwa maana hiyo alikuwa anatembea na mjombako?
Ndiyo, mjomba Zugo. Lakini nilipowakuta aliniambia nisikwambie chochote.
Gumba, kumbe ulikuwa unayajua hayo. Kwa nini usingenifahamisha mapema mwanangu? Uliamua kulikalia kimya tu. Ulikuwa unaona unajenga unabomoa.
Mimi mwenyewe sikujua kama wewe. Nimekuja kutambua wakati Belina ameshajifungua kabisa. Na mjomba alikuwa anamhitaji mtoto wake. Lakini yote ni kwa sababu ya mali ya kaka Gilbert. Baada ya Belina kwenda kumuomba mjomba aongee na mimi ili tuchukue zile mali, naye mjomba alimhitaji yeye kimwili, ndio akapata yule mtoto. Amefanya hivyo kwa sababu amridhishe Belina kumwombea mali, na Belina alikuwa anahitaji mali za kaka yangu, ndio ikawa sababu yeye kumpelekea aweke mahusiano ya siri na mjomba.
Salma, na kitu nataka nikwambie.
Ana, tulia. Nakusikiliza, niambie.
Unajua mimi Salma nimejenga.
Majura umejenga? Hongera.
Asante sana Salma, nimejisikia vizuri sana kunisifia. Lakini bibi ameniambia nitafute kajiko.
Ni kweli bibi yako anakupenda sana. Fanya haraka uoe mwenzangu.
Alafu Salma, una kajina kazuri sana.
Hebu ngoja. Kwa maana hiyo Zugo aliamua kutembea na Belina kwa ajili ya kutaka kumsaidia ili apate mali za mwanangu Gilbert. Sawa? Au haiko hivyo? Ina maana kakaangu ameamua mimi kunisaliti. Tukikaa huku nyumbani letu linakuwa moja. Leo hii amenizunguka, ameenda kutembea na Belina ili apate kumfaitia, apate zile mali. Alafu mimi sina ninachokijua. Yule si muuaji yule kaka yule.
Mama, tufunike kombe mwanadamu apite, kwa sababu hata kama tukilisema tukalitangaza mbele za watu tuko ni aibu katika familia yetu. Au wewe ukagombana kaka yako Itakuwa ni fezea vile vile. Madam ameshaondoka basi.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू।
Salma, samahani sana kipenzi, kuna jambo nilikuwa naomba nikuulize. Hivi Gumbwa ni mtu ambaye anapenda kitu gani? Yaani ni kitu gani mtu akimfanyia anakuwa na furaha?
Gumbwa. Gumbwa ni mtu mmoja, anapenda sana utani, anapenda sehemu zilizotulia. Na kingine sijawahi kujua kitu gani anapenda zaidi kwenye maisha yake ambacho kinampa furaha. Love, kwa nini umeniuliza hivyo?
Hapana kipenzi, nilitaka kujua hilo tu, hakuna kingine.
Sawa, Gumbwa hana mambo mengi, vitu vyake ni hivyo tu.
Gumba, kipindi marehemu kaka yako hajafariki, kuna nyaraka alikukabidhi, na hizo nyaraka unatakiwa ukamkabidhi mke wa marehemu kaka yako leo usiku au kesho alfajiri, maana zitakuwa na msaada mkubwa sana na wewe.
Wewe umejuaje kuhusiana na swala la nyaraka? Wakati kaka anikabidhi zile nyaraka, hapakuwa na mtu aina yoyote yule. Wewe umejuaje kuhusiana na swala la nyaraka?
Gumbwa, Kiswahili changu kimeeleweka. Nyaraka alizokupatia marehemu kaka yako, nadhani unakumbuka, ulikuwa umevaa shati jekundu. Kampatie mke wa kaka yako.
Kwani ni mara ya pili sasa kuniambia mambo kama haya. Wewe ni nani?
Mimi ni kaka yako Gilbert. Gumbwa, mimi sijaja kwa ajili ya wewe tubishane. Peleka nyaraka mwana, tumia akili.
Mama, bibi aliniambia nitafute kajiko.
Wow, umekuwa. Haya, umependa kajiko gani hapa kijijini mwenzetu?
Nataka nimuoe Salma.
Salma?
Hamna. Nilikuwa naulizia kwamba kama kuna kazi ya kuchota maji nataka unipe kama kapo.
Kwa leo maji ninayo ya kutosha. Labda kesho asubuhi kuja kunisaidia, maana kisimani kulivyo mbali mwanangu, utakuwa umenisaidia kweli.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana. Afu Majula huyu eti nataka muoe mwanangu Salma. Mtu mwenyewe kuongea hajui. Anaongea kama chizi, mama, nataka nimuoe mwanao Salma.
Yaani mwanangu aliona yule chizi. Si bora ni muoe mwenyewe. Niingize ndoo zangu menda.
Gumbwa, nisikilize kwanza. Samahani sana kama nitakuwa nakupotezea muda wako. Ila kuna jambo nilitaka niongee na wewe. Kabla ya yote, naomba tuweke tofauti zetu zote pembeni. Tuachane na yote yaliyopita. Tuongee ya sasa.
Jambo gani ambalo utaniambia mimi nikakuelewa?
Nilikuwa nakuomba jioni ya leo niweze kukutoa out.
Tuke out na mimi? Unataka tuende wapi wewe na mimi? Na kwa ajili ya nini?
Nilikuwa nataka nikutoe out ili uweze kupunguza mawazo, uweke kichwa sawa.
Okay. Kesho nitakupa muda wangu.
Sawa, nakutegemea sana. Naomba usije ukaniangusha.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना छोड़ूं तेरा हाथ।
Baada ya shemeji kufariki, nilikuwa naishi peke yangu pale nyumbani. Siku moja wakati nafanya usafi, kuna pesa nyingi nilizikuta kabatini. Ndio nilizichukua nikanunua hii nyumba. Lakini mwanzo nilitaka kuishi na mwanaume ambaye nilikwambia nampenda. Lakini nahisi haikuwa bahati yangu mimi kuwa na yeye. Ilipangwa tu tukutane mimi na wewe. Ila tambua nakupenda sana Ruta. Na kuna pesa pia imebaki. Ndio maana nilikwambia uache kazi ya ulinzi. Kuna biashara tuifungue ili tuweze kuendesha maisha yetu. Mimi, wewe pamoja na mtoto je.
Epe, nitakuwa baba mpumbavu sana nikimtelekeza mtoto asiyekuwa na hatia. Nilikuwa nachukulia utani mwanzoni, lakini nimejua wewe ni mwanamke ambaye wenda niliandikiwa, kwa sababu nilikuwaga siwaamini wanawake. Nimeumizwa sana kwenye mahusiano, nimetapeliwa sana kwenye mapenzi. Nikaapa, nikasema mwanamke mimi hatakuwa mtu wa thamani mbele yangu, na nikawa nimeweka nadhiri mimi ni wa kuwapiga ndondo tu afu napita zangu. Lakini nikaja kujua kumbe kuna wengine wanaumia kweli kwa sababu yangu. Nisiwahukumu wote kwa sababu ya kosa la mtu mwingine. Na kuahidi huyu mtoto nitamlea, nitamlinda. Na tambua mtoto mzuri ni yule anayelindwa au kulelewa pande mbili kati ya baba na mama. Isiyo mifaraka nikakuacha ukawa single mother. Mtoto akawa hana hekima na busara ya kujua thamani ya baba au ya mama. Na kuahidi nakupenda sana. Nakupenda sana. Na maana nimelizia kuishi na wewe man. Na pia nikupongeze kwa kuwa na moyo wa biashara na akili za biashara. Na unavyoniambia kwamba tufungue biashara, na mimi naamini ya kwamba wewe ni mwanamke, kwa sababu mipango yangu mikubwa ni kuwa mchimbaji wa madini mkubwa sana duniani. Tukiwekeza nguvu, mtaji ukawa mkubwa, tukaenda zetu mgodini hata Chunya kule, tukachimba sana mizao, utakuwa boss lady na mtoto atasoma vizuri. Nahitaji uwe mama bora, sio bora mama. Niwe baba bora, sio bora baba.
Pia shangazi alinieleza pia kuwa umekubali. Nilifurahi sana baada ya kusikia hivyo. Ila naomba usiniache please.
Nashindwaje kukubali kuishi na mwanamke mzuri na mtamu kama wewe? Nakupenda sana hiyo.
I love you.
Sema mara moja tu rudi mpenzi wangu. तेरे बिना दुनिया वीरान, मेरा wewe dunia ni jangwa tupu.
Gumbwa, umeonaje haya mazingira nilokuleta?
Mazingira ni mazingira mazuri sana. Kwani wewe umejuaje kwamba mimi napenda mazingira kama haya?
Nimekuleta eneo hili kwa sababu najua unapenda mazingira ya namna hii. Alafu Gumbwa, huwezi kuzuia moto kwenye nguo. Moshi lazima utakumbua. Gumbwa, kwani unahisi mimi sifai kuwa na wewe? Au mimi sio mwanamke wa ndoto zako? Macho yangu yanaonyesha dhahiri ya kuwa nakupenda. Yanaonyesha yamebeba upendo wa dhati kutoka moyoni.
Love, nikuulize kitu. Katika maisha yako umewahi kumsaliti mtu ambaye hajakukosa chochote?
Hapana, sikumbuki.
Basi ndivyo ilivyo kwangu. Mimi Salma hajawahi kunikosea chochote, na mimi sijawahi kumkosea jambo lolote. Kwa hiyo siwezi kukaa nikamsaliti, kwa sababu mpaka sasa sijajua hatima yangu mimi na yeye. Kitu ninachojua ni kwamba mimi hapa Gumbwa nampenda sana Salma, na nina imani kabisa kwamba huko aliko na yeye ananipenda sana mimi.
तू चली गई पर यादें रह गई, उमेदों lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए, hata nikijaribu kucheka machozi hunitoka. तेरे बिना ये दिल अब जी ना पाए, bila wewe moyo huu hauwezi kuishi. तेरा वादा था प्यार कभी ना टूटेगा, uliniahidi kuwa mapenzi hayatavunjika. पर अब ये दिल तन्हा रोता है, lakini sasa moyo huu unalia.
कहती है usiku ni mrefu, kimya kinanena. तेरे बिना जिंदगी अधूरी लगती है, मिला वे मायशा हया हया जकामिलिका। हर धड़कन तेरा नाम पुकारे, kila mpigo wa moyo huita jina lako. क्यों तेरा साया अब ना हमारे, kwa nini kivuli chako hakiko nami tena? कह दो एक बार लौट आओ जा, nakuomba sema mara moja tu rudi mpenzi wangu. तेरे बिना दुनिया वीरान, मेरा वीवे दुनिया ni jangwa tupu. तेरा वादा था प्यार कभी ना टूटेगा, uliniahidi kuwa mapenzi hayatavunjika. पर अब ये दिल तन्हा रोता है, lakini sasa moyo huu unalia peke yake. दिल का दर्द कोई ना समझ पाए, maumivu ya moyo hakuna anayeweza kuyaelewa.
Love, yaani huwezi amini. Sasa hivi Gumba simtaki hata kidogo. Yaani kiufupi sitaki hata kumuona. Na sielewi kwa nini. Ila ndo hivyo. Namchukia sana. Na mnatunyima nini huko?
Mama, kuna jambo nahisi kabisa linanisumbua. Hivi unajua yule mlinzi wa kule kwa shemeji ana roho ya kaka Gilbert?
Ana roho ya Gilbert? Kivipi yani?
Kuna mambo ananiambia ambayo mambo hayo ni asiri sana. Tu tunajua watu wawili tu, hata wewe mama kuyajua. Yaani mimi na marehemu kaka. Lakini nashangaa yule mlinzi ananiambia yote.
Ina maana mlichokuwa mnakizungumza na kakako mlinzi yote anayajua?
Ndiyo.
Na ameyajuaje kwa mfano?
Hata mimi sielewi. Lakini anajitambulisha kwamba yeye ni marehemu kaka Gilbert. Na anahitaji nimpe zile dokumenti mke wake. Yaani ile kampuni ya viberiti ya kule Chanika pamoja na hati zote ninazo mimi. Sasa sielewi nini kusudio lake.
Salma kipenzi, naomba kwanza nitangulize samahani. Samahani kwa yote ambayo nitaenda kuongea. Samahani kwa yote ambayo nimewahi kukufanyia. Naona hata aibu kukuangalia usoni rafiki yangu.
Naomba usije ukanifikiria vibaya wala ukanikasirikia. Kama una kumbukumbu nzuri, kuna siku nilishia kukufuata na kukuuliza Gumbwa anapenda kitu gani, ila ilikuwa ni sehemu ya kutaka kujua Gumbwa ni mtu wa namna gani na anapenda kitu gani ambacho kinampa furaha. Nilitokea sana kumpenda Gumbwa. Sikuwahi kupenda kama ambavyo nimempenda Gumbwa. Nimepitia mambo mengi sana rafiki yangu. Nimekutana na mahusiano ya watu wengi sana, lakini nilitokea kumpenda Gumbwa kutoka moyoni. Nilifanya kadri ya uwezo wangu navyoweza ili niweze kumpata Gumbwa, lakini Gumbwa ni amenikataa. Nakuonea sana wivu rafiki yangu kuwa na mwanaume mwenye msimamo kama Gumbwa. Gumbwa ni anakupenda kweli Salma. Nilitamani Gumbwa awe mwanaume wa maisha yangu. Nilitamani awe mume wangu, awe baba wa watoto wangu, lakini imeshindikana. Salma, nilikuwa nakuomba urudi kwa Gumbwa. Gumbwa ni anakupenda sana, hana furaha, hajawahi kupata amani toka awe mbali na wewe. Nilikuwa nakuomba sana uweze kurudi.
Love, unajua siamini kwa kitu unachokiongea eh? Kwa hiyo siku zote unakuja hapa kumbe ulikuwa unanizunguka unamtaka mume wangu, si ndio?
Hapana, sio hivyo Salma, ni hisia za mapenzi zilikuwa zinanipelekesha. Nakuomba sana unisamehe.
Ina maana mlivyoviongea vyote na kakako Gilbert, yule mlinzi habari anayo na anayatambua yote.
Na jambo ambalo linaniogopesha zaidi, mpaka mavazi ananikumbusha. Mama, mimi ninachokiona ni bora tufungue mioyo yetu ili tuishi kwa amani. Unajua kuna wakati fulani amani ni bora kuliko ugomvi. Tumkabidhi tu shemeji ule ulisi, kwa sababu amekaa muda mrefu sana na kaka.
Ila hapo mwanangu, umeongea kitu cha maana sana. Kama kuhangaika, tumeshahangaika sana, tumeshafuatilia vya kutosha, lakini kila tunapopita inashindikana, kila tunapopita inashindikana. Kama nawe umeridhia hizi mali tumkabidhi shemeji yako, basi na mimi moyo wangu upo radhi, sina shaka yoyote.
Mimi nimeridhia kwa sababu sioni sababu ya sisi kuendelea kuishi kama maadui, na vitu vyote vinapita mama.
Na mimi nipo tayari kuanzia sasa, mali zote zitakuwa za mke wa Gilbert, si vinginevyo.
Asante sana mama.
तू चली गई पर यादें रह गई, उम्मीदों lakini kumbukumbu zimebaki, हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe। मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए।
Gumbwa, kuna jambo nataka tuongee.
Loveness, leo tumeongea sana, sidhani kama kuna kitu umebakiza. Aya, tell me.
Najua tumeongea mengi, na katika yote tulioongea, yote umenikatalia, lakini ile ninachotaka kukuomba, naomba usije ukanikatalia. Naomba uwe rafiki yangu, uwe rafiki yangu bora kwenye shida na raha.
Na mimi naahidi kuwa rafiki yako bora katika shida na raha.
Kweli hilo halina shaka, halijapingwa. Mwenyewe pia nimekubali kwa hivyo.
Kweli.
Unapika? Nionje babe. Tamu baby.
Sio unanipanga tu mwana.
Unajua kupika.
Kweli. Mimi kiukweli nimelelewa sana na bibi yangu. Kwa hiyo mambo ya kupika wajomba zangu wote kwaga ananiachia mimi jiko. Kwa hiyo vitu vya kawaida sana. Vipi njaa inauma?
Pakulie hiyo. Unajua babe, leo nilikuwa siku clinic. Nimeenda hospitali nimefanya ultrasound.
We.
Nimejua jinsia ya watoto. Unajua nini? Ni mapacha babe.
Baby, unasemaje?
Wa kike na wa kiume.
Oh my God.
तू चली गई पर यादें रह गई, उम्मीदों lakini kumbukumbu zimebaki, हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi nina।
Gumbwa, nimerudi. Nitaishi na wewe mpaka kifo.
तू चली गई पर यादें रह गई, उम्मीदों lakini kumbukumbu zimebaki, हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe। मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए, hata nikijaribu kucheka machozi hunitoka। तेरे बिना ये दिल अब जी ना पाए, bila wewe moyo huu hauwezi kuishi। तेरा वादा था प्यार कभी ना टूटेगा, uliniahidi kuwa mapenzi hayatavunjika, पर अब ये दिल तन्हा रोता है, lakini sasa moyo huu unalia।
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum ndugu zangu wa Kristo, mambo vipi wapagani, msio na dini, wachawi, waganga, washirikina, mashabiki wote wa Lutamani. Tulikuwa tunafanya series ya The Promise.
Ni series ambayo tumepitia changamoto kubwa sana sana mpaka tunafikia tamati, sio kwa kupenda, ni kwa sababu baadhi ya changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini tunaona tuambie ukweli mashabiki zetu kwa sababu ya marketing ya watu ambao tunafanya nao, huwa wao ni watu ambao sio waelewa au ni waelewa wa mwanzoni, katikati kifika wanabadilika. Wapo ni watu ambao wanaishi kwa matarajio. Kwa hiyo naomba msamaha pale ambapo shabiki yangu nilikuwa nimekukwaza kupitia The Promise, na ukawa umeghafilika, ukawa umekasirika, ukawa unachukia akaunti yetu. Tunaomba msamaha sana, mimi na timu yangu. Mimi kama mkurugenzi wa Boncena Got Talent ninakusihi wewe ambaye unanitazama kupitia Boncena Got Talent. Tulikuwa tunafanya hii series, watu wengi walikuwa hawajaelewa. Hii ni series ambayo ilikuwa inafundisha sana, ilikuwa inafundisha ulisi, yani kwamba watu tamaa ya mali, watu wanatamani ndugu zao wafariki ili wao warisi mali zao, sio kitu kizuri. Pia ilikuwa inafundisha kuwa wavumilivu, kutokuwa na tamaa, kama mlivyokuwa mnaona maisha ya Lutaman, don't care man. Kwa hiyo tusiwe kama Lutaman kwenye The Promise. Lakini nataka kuambia nina series mpya nzuri ambayo nimeishuti, ina episode ziko 500, ambazo hizo episode tutakuwa tunatoa kila siku episode moja, kila siku episode moja. Kwa hiyo tunamaliza hii kwa ajili kukuandaa wewe uangalie series mpya, na nitawajulisha ni series moja kali sana. Mtaanza kuona matangazo. Naogopa kuambia jina sasa hivi kwa sababu watu wananibiaga sana majina ya series. Kwa hiyo all in all tunakuomba endelea kusubscribe, endelea kutazama. Hii ndio account yetu. Vile vile kuna channel ya mdogo wangu naomba muisupport, inaitwa Gumbwa TV. Kwa hiyo ni channel ambayo nzuri, anaenda kuachia pia series yake, twende tukamsupport pale, inaitwa Gumbwa TV, muende mkaicheki kwa sababu ni kijana ambaye ni mvumilivu na anafanya kazi kwa weledi. Ni mtu ambaye kama mnavyojua toka mmeanza kuona kazi zangu hamjawahi kumuona ametoka nje ya key, yani kazi zangu zote mnamuona. Kwa hiyo pia ni wakati wake naye pia kupata support kutoka kwenu nyinyi mashabiki zangu. Tukaishambulie subscribe pale, tukasubscribe account yake inaitwa Gumbwa TV. Nawaomba sana mashabiki wa Lutaman ambao mnanipenda, sio kwa uwezo wangu mimi, kwa uwezo wenu nyinyi. Bila nyinyi hakuna Lutaman. Basi naomba mumpokee mdogo wangu Gumbwa, ana series yake mpya ambayo aliniambia inaitwa Blinding Love. Kwa hiyo naomba tukashambulie pale YouTube, tukacheki kwenye Gumbwa TV, tumsupport. Huyu ni mdogo wangu kabisa, kama mlivyompokea tukamsupport naye akawa anatengeneza kijiji chake kama Lutaman. Nitafurahi sana kwa kuwa nyinyi hapo mmenisupport mimi, naomba na yeye tukamtengenezee naye apate riziki, anategemewa na ndugu zake, wadogo zake, anaweza kawa na watoto kesho, hatuwezi kujua, lakini pia anaweza kawa na mke pia, kupitia kipaji chake akapate naye nafasi ya kuwa mtu kwenye jamii. Kwa hiyo naomba tutakapokuja na series mpya kwenye hii akaunti tuunge mkono na tusapoti. Nawapenda sana na naamini kesho yako wewe ni kesho yangu mimi. Kwa hiyo mambo mazuri hayahitaji haraka. Kwa hiyo naomba sasa hivi tukasapoti akaunti ya Gumbwa, tukaisubscribe kupitia heshima ya Lutaman. Kama unanikubali kama familia, nakupenda sana. Kwa hiyo tusameane pale ambapo nilikosea. Inakuja YouTube hii kazi mpya na kali mno ambayo inafundisha zaidi ya hizi zilizopita. Kwa heshima nawapenda sana. Kama huja subscribe, unaweza ukatufollow kwenye akaunti zetu za Instagram Boncena Lutaman, Facebook Boncena Lutaman, TikTok Boncena Lutaman, ila kwenye YouTube pia utahitaji kusubscribe account inaitwa Boncena Got Talent. Mimi naitwa Boncena au Lutaman, jina langu kamili naitwa Boniface Anania Mwambialo, handsome boy la Kimalila, Malila boy, nawapenda kwa heshima.
Peke yake. मेरे वादे